Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tu inakuja kuondoa huo uwezekano wa vyama kulingana na mahusiano yake iliyonayo na vyama vingine ndani au nje ya nchi kuweza kupata misaada kwa njia moja ama nyingine. Inazuia hata Mtanzania ambaye anaishi Uingereza, ni mwanachama wa UPDP, anataka kuichangia UPDP, sheria hii inamzuia. Mabadiliko ambayo yanakuja kuletwa sasa hivi. Lakini ni muhimu pia kusisitiza ya kwamba serikali yenyewe inapata fedha kutoka nje. Bajeti ya Wizara ya Elimu leo tunapozungumza leo, bajeti ya sasa, bajeti ya maendeleo ni shilingi bilioni 900. Katika hizo bilioni 900, bilioni 780 zinatoka Benki ya Dunia. Benki ya Dunia ni ya Tanzania. Zilizobakia zinatoka Canada. Canada ni Tanzania. Kwa hiyo itungwe sheria sasa kuizuia na serikali isipate msaada yote kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo nadhani kuna nia ovu kama jinsi ambavyo mwenyekiti wetu Mzee Rungwe amezungumza. Kwa hiyo wanajikuta wanatunga sheria ambayo hata wao wenyewe itawaathiri. Sisi tunajua Chama cha Mapinduzi kinapata msaada wa kifedha kutoka China. China ni Tanzania. Sasa hivi kuna msururu wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi za mikoa na ngazi za wilaya na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi wanakwenda China kwenye mafunzo. Mwezi uliopita katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally alikuwa China kwenye mafunzo ya wiki mbili. Sasa China ni Tanzania. Kwa wao wenyewe wanatunga sheria ambazo hata mahusiano yao wao walionayo na sisi wala hatuwaingilii. Ni haki yao. Wana mahusiano na chama tawala cha China, waendelee. Jengo la CCM Dodoma, lile la mkutano mkuu wa CCM, lile jipya lile, limejengwa kwa msaada wa China. Chuo wanachosema wanajenga sio cha ukombozi, sio pamoja na SWAPO na nini na Frelimo na nini Iringa kule, kinajengwa kwa msaada wa China. Kwa CCM wenyewe sheria hii itawaathiri CCM wenyewe, alafu sababu labda wenyewe chama tawala wataficha labda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika yani busara ya kawaida tu inakataza. Na naomba niwashauri waandishi wa habari mrudi mkasome vizuri andiko ambalo mwenyekiti wa Chauma ndugu Rungwe amelisoma hapa kwa niaba yetu sote. Yote haya na madhara kama jinsi ambavyo yamefafanuliwa na ndugu Salum Mwalimu yameelezwa vizuri. Ni dhahiri kabisa kwamba mswada huu haupaswi sio tu kujadiliwa ndani ya bunge, sio tu kupitishwa, haupaswi hata kusogelea corridors za bunge, sababu mswada wa ovyo, haufai. Asanteni sana. Nataka nitoe clarification hizo tu. Naomba radhi kwa muda wako.
Nikushukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.